Msamaha wa dhambi, na mtu aseme amen.
Amen.
Tumesamehewa through Christ Jesus. Tulikuwa kwa shaitani, na kule kwa shaitani tukatolewa, tukahamishwa. Sasa tuko kwa Kristo Yesu. Hello. Praise the name of the Lord. Tukaingizwa kwa pendo la mwana wake. Sasa kama bado uko kwa shetani, ni wewe unataka mwenyewe, lakini tulihamishwa. Bado kama uko kwa usherati na uzinifu na dhambi za kila aina, ni wewe umekaa huko, lakini tulitolewa huko. We are free, tuko huru. Na hii mambo ni kweli na ni amina. Mwaka wangu wa 23, Yesu akiwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, na nikiwa na nguvu za kukataa dhambi, nikiwa na nguvu za kukataa shaitani, kwa sababu anakuja. I think ni Yakobo 4:7. Utamuona shaitani anakuja. Fungua hapo muone. Nikiwa na uwezo wa kuresist the power of darkness against my life, nikicommand evil thoughts, evil mind in my life, nikiwa na uwezo wa kujihudumia. Unajua hivyo, unajua kujihudumia, kujua kujitibu. Inasema nini?
Basi mtiini Mungu,
Basi mtiini Mungu, mpingeni shetani.
mpingeni shetani,
Resist the devil,
naye atawakimbia.
Naye ataenda unyo unyo haraka haraka. Sema amen. Learn to say no, Satan, you are powerless. Resist the devil against your life. Paulo anasemaje? Tulitolewa. Kwa hivyo umebaki pale kwa kupenda kwako. Neema imeachiliwa ya kukataa maovu yote. Neema imeachiliwa ya kila mtu akatae dhambi dunia nzima, hata uwekwa kiti ya shetani. Kuna watu wanasema na mtu huko anaokoka, sijui ni Yohana aliwaona Ufunuo wa Yohana, Revelation, sijui ni kanisa gani? The chapter kanisa la nasema najua kanisa gani? Ndio msitishwe. Dhabihu Yesu alitoa, ibada Yesu alitoa, maisha ya mwanadamu yawe huru. Na kuhakikishia ukijikuta jehanamu ni wewe ulikataa Yesu. Kama itaamkia ujikute jehanamu, ni wewe ulikataa Yesu. Ukijikuta unaishi ukiwa mfungwa wa shetani, ni wewe ulimkataa Yesu. Lakini ukisema no, I tell you, kuna grace, kuna neema inasaidia mtu kukataa yote ya shetani. Yes, najua.
Najua ukaapo,
Najua mahali unapokaa
ndipo penye kiti cha enzi
ndio kuna kiti cha enzi cha shetani,
cha shetani, nawe walishika sana
na wewe washika sana jina langu.
jina langu.
Na mtu aseme amen.
Amen.
Hilo ni kanisa linakaa, shetani yuko hapo hapo.
Lakini kuna mtu ameshika jina la Bwana Yesu, yeye ashiki shetani. Praise the name of the Lord. Unakaa katikatini mwa wabaya na wewe utendi mabaya. Umeokoka, Yesu ni Bwana. So anasema nini? Tumalizie hapa. Ninajua, ninaelewa, unaweza pitia kwingi, unaweza penya mashimo mengi, lakini bado Yesu awe ni Bwana na Mwokozi katika maisha yako. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu apewe sifa. Ehe, tumalizie hapa. Najua twende hiyo flow tena.
Najua ukaapo
Najua ukaapo kuna wachawi na waganga.
ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani,
Kuna wengine ni madevil worshiper, unakaa na wao.
nawe walishika sana jina lako,
Na wewe umelishika sana jina langu,
wala hukuikana imani yako.
wala hukukana imani yangu, na mtu aseme amen.
Amen.
Ndio,
Hata katika siku za Antipa,
hata katika siku za Antipa, shahidi wangu Reverend Jesse, haleluya.
shahidi wangu, mwaminifu wangu, amen, aliyeuawa kati yenu.
Ndio. Wewe mwana ukareke lakini huyu aliuawa. Praise the name of the Lord.
Amen.
Kwa sababu ya imani.
Yes.
Ya, endelea.
Hapo akaapo Shetani.
Hapo akapo shetani. Wewe unafikiria vipi? Umeelewa hapo vipi? Wapendwa, nilikuwa namaanisha na kwa sababu tulihamishwa kwa shetani, unless urudi wewe. Lakini unaweza jikuta kwa maposition, shetani ndiye anatawala, lakini hatawali wewe. Wewe umelishika jina la Bwana. Utakaa dunia ambayo imejaa mambo ambayo ni mabaya, wanaenda kwa wachawi, wanaenda kwa madevil worshiper, hata wanakuroga, lakini wewe hauwarogi. Wewe umeshika jina la Bwana wa majeshi. Hata kama ni kufa, ufe kwa ajili ya Bwana. Inawezekana ufe kwa ajili ya Bwana, kwa sababu una nguvu za Bwana. Sema amen. Kristo alikufa na Kristo alifufuka. Kwa hivyo Jumapili ya leo, jamani, hii neema iko tayari. Hata leo iko tayari. Unaweza okoka. Unaweza decide nitamfuata Yesu katika maisha yangu. Siku zimesalia, sitajichanganya tena. Siku zimesalia, sitakimbilia maisha ya dhambi, sitakimbilia maisha ya anasa, sitakimbilia mambo ya dunia. Nitakaa kwa huyu Bwana, nitashika jina la Bwana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Yesu Kristo akasema, ninaona mkuu wa ulimwengu huu anakuja, lakini hana neno kwa anatawala, lakini si wale wanaomwamini Kristo. Anafanya vituko vyake na sarakati zake, lakini si kwa wale waliomwamini Bwana. Wale waliomwamini Bwana wameshika Bwana. Kwa hiyo kifo cha Bwana wetu Yesu Kristo na kufufuka kwake, wapendwa, tuko huru. Tembeeni na uhuru wa Bwana, tembeeni na nguvu za Bwana, semeni dhambi hapana. Yesu alikufa na alifufuka. Kuna kaimbo tulikuwa tunaimba kule kwetu. Kristo alikufa, alifufuka, twamungoje yatarudi tena, twamungojea. Kaja haka ndukimenya, kaja kubuki. Ndiona kwa ngomete kama haito. Kristo alikufa, alifufuka, twamngoje yatarudi tena, twamungoje. Wewe wayawa weka sauti, wewe waina kuria, twamungojea. Kwa sababu alikufa na alifufuka, nitamngojea katika maisha ya utakatifu, nitamngojea nikipinga shetani, nitamngojea nikisema maisha yangu niko huru, natembea nikiwa huru. Jina la Bwana libarikiwe sana. Si kanisa litembee na Bwana, si kanisa litembee na utakatifu, si kanisa likae katika uhuru, kwa maana alikufa na alifufuka. Na tena tumeambiwa pazia ilipasuka, tujitume, tujipeleke huko.
Tumwambie Bwana nisaidie. Mwokozi nisaidie. Oh, Mwokozi. Ninaomba Mwokozi nisaidie. Maisha yangu Mwokozi. Nimejileta kwako Mwokozi. Nimalize salama Mwokozi. Vita vyote mbele zangu Mwokozi nisaidie. Nitapitia mengi Mwokozi. Ninakuomba wewe kwa utumishi wangu Mwokozi. Ninaomba Mwokozi nisaidie. Maisha yangu Mwokozi. Kwa wokovu wangu Mwokozi. Nipe neema Mwokozi. Mwokozi. Utakimbia pale na umwambie unisaidie, kwa sababu baada ya kifo chake Biblia imesema na pazia kutoka juu iliweza kupasuka mpaka chini, na mahali ambapo palikuwa pamefichika. Kanisa huwa tunaijenga namna hii: patakatifu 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 na uwe haiji. Hapa nimekaa, makuhani walikuwa hapa na kanisa lilikuwa hapa. Hapa hakukuingilika, hata kuhani mwenyewe akijichanganya, akijikoroga, alikuwa anakufa. Kifo cha Yesu hata kilisaidia makuhani, walikuwa wanakufa kwa sababu wange mistake pale ndani, walikuwa wanafungwa chingili chingili, ashikilia anatoa uvumba, dhabihu inaendelea. Kwa hivyo ningelikuwa hapa ndani, mngekuwa mnasikia chingili chingili ikinyamaza, no muushikie mkate, msingesikia kelele ikipiga kwa madhabahu. Basi kulikuwa na hofu, nimwanze kuvuta hiyo kamba, kulikuwa kubaya. Lakini kifo cha Bwana wetu Yesu Kristo, Biblia inasema ya kwamba alipokufa nalo pazia la hekalu ikaweza kupasuka kutoka juu mpaka chini, na watakatifu halo wakapatiwa uhuru wajipeleke na wao, wajipeleke huko, waseme nisaidie Bwana, nitie nguvu nimalize mwendo salama. Nataka kuishi maisha ya utakaso, maisha ya kuwa niko huru, maisha ya utakatifu, maisha ya kweli, maisha ya haki, maisha ya uaminifu. Sitaki maisha ya dhambi. Halo, alikufa Bwana Yesu na akafufuka. Kwa hivyo Jumapili ya leo tunaposhiriki mwili na damu ya Yesu, wapendwa, ina maana kubwa katika maisha yetu. Kanisa lifurahie, kanisa lisherehekee, kwa sababu kama hangelifufuka, unajua kuna kipengele nilikuta wakuu wa makuhani walipoambiwa na maaskari the reality, walitoa hongo waende waseme hakufufuka, hakufufuka, hakufufuka. Na mpaka wa leo hiyo ruma inaendelea, hakufufuka. Nenda huko Israeli utakosa watu wakisema hakufufuka, hata hawangojagi Yesu. Hajakuja, hawajui alikuja, bado wanamngojea, hajazaliwa. Lakini ukweli maaskari kuhongwa walihongwa. Askari Bwana asifiwe, amuko atakuhongwa leo. Askari Bwana asifiwe, mna vita kubwa.
Unajua wanaongagwa ndio watoe ripoti mbaya. Yes, kesi yako waichokole hivi, wanaweza kukuandikia sivyo. Lakini kama umeokoka askari, usifanye hivyo. Sema kile ambacho ni ukweli. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo ninapoenda kutamatisha, naomba utoe maisha yako kwa Yesu. Kama hujaokoka, patie Yesu maisha yako. Hii mambo huwa ni serious. Haya mambo yalitolewa dhabihu ya kutosha. Haya mambo si ya mchezo. Haya mambo si ya mchezo. Kifo cha Yesu kilileta uzima juu ya maisha yetu. Kifo cha Yesu kilileta kuwa huru, kwa sababu tulikuwa tumefungwa. Mimi nauliza mpaka sasa, utaendelea kukataa Yesu? Utaendelea kukataa aliyekufa kwa ajili yako? Utaendelea kukataa? Jihoji na ujipeleleze na uamue. Nimekwambia yeye alituhamisha, hatuko kwa shetani tena, unless wewe ndio umejiweka huko, but you are free. Ni uri wa gĩcogo ihinda inene ona kĩũhoro gĩikaraga ũguo ũguo nĩguo andũ aingĩ mahana, lakini leo nakustua, stuka, toka kwa shetani, hama. Usikae tu umefungwa kwa shetani, wewe uko huru, muamini Yesu kutoka pale hiyo ingine. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Kanisa, sema amen. Uko tayari kushiriki mwili na damu ya Yesu? Kama kuna jambo linaweza kuzuia, jihoji. Peleleza moyo wako. Imba wimbo huu ukiwa umetulia hapo, useme peleleza moyo wangu. Peleleza moyo wangu. Oh, peleleza moyo wangu Bwana, peleleza. Bwana, peleleza, peleleza moyo wangu Bwana, peleleza maisha yangu Bwana, peleleza mienendo yangu Bwana, peleleza. Peleleza ibada ya leo Bwana, peleleza. Wanijua, wanijua Baba, wanijua, wanijua mawazo yangu Bwana Yesu, wanijua. Mwambie tu Bwana unanijua. Jihoji, jipeleleze, jipeleleze, jiite kwa mkutano, peleleza moyo wako, mwambie Bwana nisaidie, ningependa maisha yangu yakae na utakatifu. Angalia hiyo dhambi, peleleza moyo wako, peleleza moyo wako, mawazo yangu yapeleleze, njia zangu zipeleleze. Zungumza na moyo wako, jihoji,